Viunga vya dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha hapa leo hii Young Africans akiwa ni mgeni mzito wa Polisi Tanzania. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa timu zote mbili hizi, timu mwenyeji Polisi, timu ngeni ni Young Africans, ikiwa zinataraji kutimua vumbi hapa majira ya saa 10, na kama unavyoweza kuona biashara kunako nje ya dimba hili ndo kama hivyo zimeshaanza kunoga, ikiwa ni asubuhi na mapema, na wafanyabiashara wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba leo hii wananchi na mashabiki wa soka, wale mashabiki wa Polisi wanapata kile ambacho wanastahili. Bwana, nataka tukupiga story kidogo na moja kati ya wafanyabiashara nguli eneo hili. Kiongozi, kwema?
Kwema vipi hali?
Safi kabisa. Huu hali gani?
Hali salama kabisa.
Baridi vipi?
Ah, baridi ya kawaida.
Baridi ya kawaida, tayari ushalizoea hili.
Alishazoea Arusha.
Bwana, tunaona hapa vitu vingi hapa ni vya rangi ya kijani, njano, nyekundu. Wakati leo hii ni mchezo wa Young Africans na Polisi Tanzania, Polisi akiwa nyumbani. Kwa nini hatuoni vitu vya Polisi hapa?
Polisi kwa sababu hawana vitu vya kuuza. Polisi hamna vitu vya kuuza na polisi hakuna washabiki.
Acha masiara bwana. Ndio.
Washabiki wa polisi ni washabiki wa Simba.
Ndio.
Kwa sababu watanunua vitu vya Simba washabikie polisi leo.
Kwa hiyo hata leo ambapo Polisi yupo nyumbani tunatazamia kuona mashabiki wa Simba wakiwa ndio mashabiki ambao wanaenda kutoa support ya kutosha kwa wapinzani. Na mwitikio wa biashara pengine upoje mpaka kufika hivi sasa?
Bingwa, unajua tatizo Yanga, vitu vya Yanga vinauzika sana. Kwa sababu Yanga kesha kwa bingwa, kamfunga tena juzi mtani wake, na vitu vya Simba vya Yanga bado vinauzika.
Kwa hiyo hapa vitu vyenye rangi ya kijani na manjano vinatoka mwele mwelele.
Bado vinauzika, bado vipo juu kama mwaka jana tu, bado vipo juu.
Na sana sana tunaona hapa kuna mizula, makofia, kuna vitambaa, skafu hivyo. Kipi hasa ambacho kinatoka sana?
Vyote vinatoka kwa pamoja. Vyote vinatoka, vyote vinatoka.
Vyote vinatoka. Ili mradi kiwe cha rangi ya kijani na njano.
Njano sawa sawa.
Na kwa hizi beji tunazoziona hapa zina wachezaji wa Yanga, kuna Azizi Ki, kuna Mayele, kuna Morrison, kuna Lomalisa, Gari Bigirimana. Ni kipi hasa kinatoka sana sana?
Hapa na sasa hivi vinauzika sana za Mayele na Azizi Ki.
Mayele?
Na Azizi Ki ndo anaongoza.
Bwana Mayele, Azizi Ki ni kama mambo yamekuwa moto hivi, vinatoka sana. Picha yoyote ile ambayo imewekwa kwenye bidhaa zenye rangi ya kijani na njano ambazo zina sura ya Mayele ama Azizi Ki ndizo ambazo zinakimbiza kwa hivi sasa. Na matazamio yenu, Young Africans atakuwepo hapa mpaka mchezo dhidi ya Coastal Union. Pengine biashara kwa namna ulivyoitazama ikiwa ni mapema kabisa, unaona ukienda kutimiza lengo lako?
Biashara malengo yanatimia. Malengo yanatimia kwa sababu tumekuja mapema, tumejipanga kwa ajili ya mechi mbili na sisi tumejua mzigo wa kutosha, biashara itakuwa na vizuri.
Mali ipo ya kutosha.
Mali ipo ya kutosha, mzigo wote upo wa kutosha.
Sasa mimi nataka uongee na mashabiki ambao wanakuja kunako dimba la Sheikh Amri Abeid, wanakupataje hapa?
Waje uwanjani hapa ulize Chenga Boy kutoka Dar es Salaam, utanikuta na bidhaa zote za Yanga na za Simba zinapatikana kwa bei ile ile ya kawaida.
Na Mchinga Boy anakwambia hapa hapa kunako dimba la Sheikh Amri Abeid bidhaa zote unazipata kwa bei ile ile. Amefunga safari kutoka mbali kuhakikisha kwamba ukosi kitu hapa. Sasa ni kama unavyoweza kuona wafanyabiashara wakiwa wamejitokeza kwa wingi kunako nje ya dimba hili la Sheikh Amri Abeid, na mwitikio wa mashabiki, wadau pamoja na wapenzi wa soka unaonekana kuwa mkubwa kweli kweli. Kama unavyoweza kuona jezi zikiwa zimetandazwa za kutosha eneo hili, na wananchi wanaonekana kuwa na mwitikio mkubwa wakubwa. Kwema bwana, hawa ndio wenyeji chuga chugani hapa bwana. Nataka tuone jezi mpya hizi, jezi mpya za Young Africans wakiwa na uzi wao wa ugenini huu, uzi wao wa tatu, uzi wa nyumbani.